Leo ni vijana wangapi waswali? Naomba wewe kijana unaijua nafsi yako mwenyewe kwamba huswali, jiulize swali la kwanza. Je, pale unapoacha swala umefanya jambo zuri ama baya? Sitaki nikwambie mimi kwamba wafanya jambo zuri. Wewe mwenyewe akili aliyokupatia Allah, jiulize, mimi si swali, nafanya jambo zuri ama baya? Na jibu utakalolipata litakuelekeza ni hatua gani utachukua baada ya kujibu swali lako hilo. Na je, wewe kijana usioswali uko na sababu ipi ya msingi mbele ya Allah utasema ndiyo iliyokuziwia usiingie msikitini kuswali? Ni masikitiko kiasi gani wakati wetu huu wa sasa, ikawa kijana akiwa na uhai wake yuasikia adhana mara kadhaa zaadhiniwa na hawezi kuingia msikitini, lakini pindi atakapovishwa kafani anaingizwa lazima msikitini. Na wafahamu vijana wenzangu, swala utakaoiswali kwa ridhaa yako na maamuzi yako mwenyewe baada ya kujua umeamrishwa na Mola wako, biidhnillah, Allah akiitakabali itakunufaisha fi dunia wal akhirah. Hata kama ukifa hakuna yoyote atakayekuswalia, lakini wallahi ikiwa hauswali, hata kama ukifa dunia mzima itakuswalia, hakuna kitu kitakachokusaidia mbele ya Mola wako. Swala za watu hazitakunufaisha wewe ikiwa ilikuwa huswali, lakini swala yako itakunufaisha wewe hata kama watu hatakuswalia ukifariki.
MBTV, dira ya maisha yako.